Naam, shekhe wangu. Salamu alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Bwana, habari hii ya hawa malaika ni habari ya kihistoria katika habari za kasas, habari ya visa vya kihistoria. Hawa malaika pamoja na malaika wenzao, sio wao tu, huwa wanatushangaa sasa sisi wanadamu sana yani, kwa sababu wanapoona tani kwa tani za madhambi tunazofanya sisi wanashangaa, hawa jamaa wanamjua Mungu jinsi tunavyomjua sisi. Sasa ndo katika kushangaa kwao Mwenyezi Mungu akawaambia, hapana, wananijua kama mnavyonijua nyinyi, na saa ingine wao wananijua mimi kuliko mnavyonijua nyinyi, lakini wao nimewapa vitu ndani ya miili yao ambavyo nyinyi hamna hivyo vitu. Nyinyi mnaweza kufanya kila kitu na mkaweza kujilinda na kila uovu na ubaya, kwa sababu ndivyo nilivyokupangieni. Hawa wao nimewatengenezea vitu nikawawekea mwilini. Kuna kitu kinaitwa nafsi na kuna kitu kinaitwa shahawa, nimewawekea katika miili yao. Sasa hivyo vitu hata ningekuwekeni nyinyi, basi hivi mnavyovishangaa kwao, saa ingine nyinyi mngefanya vikubwa zaidi au mngefanya kama wao. Hapo ndipo aliposema hapana, ya Rabbi, hapana. Yani sisi hivi tunavyokujua, halafu tufanye makosa ya ajabu hivi eh? Yani hapana, hapana, hapana. Sasa ndipo tena Mwenyezi Mungu akamwambia, basi kama mnataka mjaribu mjue wenzenu wana mtihani mkubwa kiasi gani, wale wanaopenda naweza nikawapeleka duniani, nikawapa viungo vile ambavyo wanadamu wanavyo, nikawawekea na yale matamanio ambayo nimewawekea wanadamu. Atakayefaulu kuishi na hiyo hali katika nyinyi, daraja yake itakuwa kubwa kuliko malaika wenzake. Atakayeferi basi ataferi kama walivyoferi wanadamu. Nitamwajibisha jinsi ile ile ninavyowajibishaga wanadamu. Wakakubali malaika wanne tu katika jumla ya malaika wote ni wanne tu ndo walikubali kwamba sisi tuko tayari. Ndo Mwenyezi Mungu akaambia, basi jiwekeni tayari, mkishakuwa tayari nijulisheni, nitakupelekeni mahala mkaishi, basi muendeleshe shughuli zenu za ibada na kukabiliana na hizo tamaa za hizo nafsi. Wakawa tayari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawapa hizo shahawa, akawawekea na hizo nafsi, akawatengenezea vile viungo ambavyo mwanadamu anakuwa navyo. Kwa hiyo wakapata zakari zao, alhamdulillah, wakawa na zakari. Halafu Mwenyezi Mungu akawateremsha hapo mahali unaposikia Babel, ni Iraki ya zamani hiyo. Kuna mahala mpaka leo papo panaitwa Babel. Mashuhuri hiyo sehemu katika miji ya kale sana ya Iraki. Panaitwa Babel. Sasa hapo ndipo Mwenyezi Mungu alipokuwa kawapeleka. Sasa hiyo sehemu ilikuwa na mahakimu madhalimu. Hawajui, la yuhsinuna alqadha, hawahukumu vizuri kesi. Mwenyezi Mungu kwa vile alikuwa akitaka, katafuta namna wale mabwana wakafika pale, akawapa kazi ya kusimamia kesi za watu na kuhukumu. Sasa namna alivyofanya, yani kitendo wao kufika pale tu, watu kuwaona wakawapenda kupita kiasi. Jamani, nyinyi mmetoka wapi? Si tuko hapa bwana, lakini hii sehemu bwana ina matatizo sana. Hivi nyi watu wazuri namna hii hamwezi kuhukumu kesi kweli? Basi mradi Mungu alivyojua yeye mwenyewe kafanya mpango mpaka wale mahakimu waliokuwepo pale na watawala wenyewe tu wakaridhika, wakatoka katika nafasi zao, kwa kauli moja wanamji wakasema, jamani, tuongozwe na hawa jamaa katika jambo letu hili. Linapokuja swala la kuangalia sheria na haki za watu, basi hawa mabwana ndio watuongoze. Unajua Mungu akishataka kitu kiwe huwa kinatengeneza tu shortcut, utaona kimetokea. Wale mabwana wakafanywa kuwa ndio mahakimu wa kesi zote na mikiki mikiki yote ya hitilafu za kifamilia, za kimaisha, za kikazi zinazotokea katika huo mji. Sasa basi wao walikuwa wakija asubuhi kusimamia ile kesi, ikifika magharibi wanaenda. Sasa kwa sababu walikuwa wamepewa nafsi za kibinadamu na shahawati, kwa hiyo zile nguvu za asili za kimalaika zilipungua. Kwa hiyo walikuwa na dua yao ambao Mwenyezi Mungu kawapa kwamba mkishamaliza kazi someni hii dua mrudi. Wakawa na dua yao hiyo, akawa wanakujaga asubuhi, watu hawajui wanatokea wapi, lakini asubuhi wanakuja mahakamani, watu wanapenda hukumu zao, wanakuja mahakamani asubuhi, panakutwa pamejaa, wanawaona wamefika, jamaa wana sura nzuri sana, sinyodee sura ya malaika. Wanafika pale wanahukumu vizuri sana sana kwa uadilifu, watu wakawapenda sasa. Wakawapenda sana.
Waliporudi siku ya kwanza baada ya kumaliza kuhukumu, waliporudi huko mbinguni, wakaambiwa na wenzao, vipi mnaonaje? Wale mabwana wakasema, safi tu, aise, safi sana aise, karibuni tutapata makamu makubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Wawili wakashtuka kwamba ile hali waloiona na zile tashwishi zilizokuwa katika mioyo yao, maana wamewekewa nafsi sasa, wakawekewa na shahawa. Vile vitoto vya Kiarabu walivyoviona hapo Iraki, jinsi vilivyokuwa vizuri, sasa na roho inaenda mbio, wakasema hapa kuna hatari eh? Hapa iko hatari babangu. Kwa hiyo wawili wakamwambia Arabi, sisi tumeacha hii, turudishie tu hali yetu ya kawaida ya zamani, tuendelee, hatuendi tena duniani. Wakajitoa yani. Hawa Haruta na Maruta wakadai tunakaza buti ya Arabi, sisi hapa ndo tunakaza buti. Na Mungu akamwambia endeleeni tu, madamu mnaweza na mnapenda, bismillah, hakuna shida, mimi nimekupeni tu nafasi hiyo kama hiyo. Wakaendelea. Sasa wameendelea we hukumu nzuri na watu wote wamefurahi. Sawa. Siku moja kimekuja chuma, shekhe wangu, Allahu akbar, chuma kimekuja mahakamani shekhe. Acha. Yaani kila unachomwangalia utasema yeye sasa ndo malaika, alafu hawa ndo wanadamu. Manake ni mrembo kapita kiasi huyo mdada. Wale mabwana, yani kila mmoja kati yao kaona hii mtume. Ndio basi kawaida yao ilikuwa wanahukumu kesi kama kawaida mpaka mida magharibi ile, wanafanya dua yao wanaenda. Basi wakakaa pale wakafanya kazi ya kuhukumu kesi, wakahukumu kesi, wakahukumu kesi, wakahukumu kesi mpaka ilipofika wakati huo mdada huyo alivyoingia. Alivyoingia ubinadamu ukawapata, maana tayari wana hali za kibinadamu katika miili yao. Binti vipi? Akaambia, bwana, mimi naishi na jana mume mmoja, yani halijui hata maana yangu, yani halijui hata maana yangu yani. Mtoto mzuri kama mimi hivi, hilo jamaa linanidunda mangumi ya ajabu, tena linanipiga miteke bwana ya tumbo. Wale mabwana wanavyomuona ule mwanamke sasa hivi, kuna mtu anaweza kupata mwanamke kama wewe kisha ampige amdhali? Kwani huyo jamaa hata anajua basi faida ya kuwa mimi ndo mkewe eh. Nyinyi mkitaka ni tumeni askari akaletwe muone ndo mjue jamaa mkorofi. Na huyo jamaa ni mkorofi kweli. Waaskari wakatumwa wakaenda wakamleta wale walikuwa wamewekwa pale kuwatumikia wale mabwana katika kazi zao. Mbabe kweli huyo jamaa kaingia hapo ndani, we mnasemaje nyinyi? Mapimbi wakubwa nyinyi. Tena msinzoe, mimi nakwambieni, msinzoe kabisa ni. Watu bwana wewe eh. Sasa tunataka tutengeneze kesi yako nawe na mke wako. Unaona? Nasikia wewe unamdunda tu, huu uleti matumizi, una inakuhusu nini? Mitusi mikubwa mikubwa, mtanifanya nini mafala wakubwa nyinyi? Basi uko kwenye chumba cha hukumu watu wanasikia ki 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 ki. Yule bwana kaanzisha vurugu kule ndani, unaona? Ngumi kwa askari, ngumi eh! Wale mabwana akasema sasa huyu kweli ni mbaya. Huyu kweli ni mbaya. Kwa hiyo kamatwa, akakamatwa, fungwa kamba, fungwa kamba, weka hapo kwanza, tufuatilie masala yake, tutamhukumuje. Yule binti ndipo alipopata hiyo nafasi. Ukitaka kujua mwanamke kwenye anga zake mzee sio mtu wa kawaida. Akawaambia wale wanaume kwamba jamani, mimi nisaidieni kitu kimoja eh. Huyu mtu kama akatoka katika maisha yangu, yani mumuue, unaona eh? Mfanye mpango bwana afanyeje, afe, sawa? Nitaolewa na nyinyi, mtaamua wenyewe niolewe na nani kati yenu.
Lakini tafadhalini fanyeni mpango jamaa afe. Si mnamuona anavyonifanya ese. Ina maana ni mkorofi, hata kama mtaniachanisha naye huko kwetu atakujaga kunifanyia vurugu, nitakuwa mimi sina raha hapa duniani. Mkatilieni mbali alafu mnichukue mnipeleke huko kwenu, kama ni kwenu mkanioe nyinyi, mimi nikae nataka kuishi maisha ya starehe yaliyotulia bwana. Ha? Kwa mara ya kwanza mzee ndo hukumu ya kifo ikatoka. Wametoka pale na askari, huyo kahukumiwa kifo jamani. Watu hayo tena ambia kabisa mmehukumiwa kifo, mshenzi mkubwa. Aka miaka ile namna kubwa sana ya kuadhibu mtu ni kumpigilia msalabani. Ndio maana unaona hata utaratibu wanaojisimulia simulia kuhusu Yesu wanajisimulia hivyo, sababu adhabu kubwa sana wakati ule kwa mtu akiwa mkorofi sana basi ni kusulubiwa msalabani. Wakampigilia hapo kwenye mibao, wakamweka hapo, akajifia zake huyo jamaa. Wakashusha akapeleka takataka wakazika. Kesi hiyo siku baada ya kuhukumiwa bwana kusulubiwa, mshituko waliowapata watu yani pale mjini, imebidi imekuwa ndo kesi ya mwisho ya huyo bwana siku hiyo. Tutaonana kesho. Watu wameondoka, kila mtu anawaza kabadilika. Hivi ni kweli ndo kesi ya makosa yale jamani? Basi kila mtu anasema hebu twendeni tukalale, tukatafakari hili jambo, kesho tukiamka tutakuja kujua kweli yule bwana kafanya makosa makubwa sana, lakini ndio kweli hukumu yake ni hiyo. Watu wale wanajiwaza. Basi watu wakenda zao, yule binti kabaki nao pale mahakamani kwenye chumba cha mahakama. Sasa wale mabwana kila mmoja tayari akili zimembadilika, manake mtoto yule anazidi kuita. Na unajua ibilisi sehemu kama hizo huwa hakosekani. Ana maeneo kama hayo ibilisi huwa anavinjari kwa nafasi sana. Unaona? Basi kawachochea chochea, mwisho kila mmoja anaambia bwana, mimi kwa kweli mwenzako asee, kwa kweli yani da. Yani mtoto asee da. Unajua ile yani kila mtu akisema da, yani kwa kweli wewe mdada asee da, binti nini, fungukeni. Ah bwana, kwa kweli sisi hapa tulipo mpaka tumechanganyikiwa, maana kila mmoja anakutaka. Sasa hata hatuelewi yani sasa da. Ambia semeni basi da da nini? Ah bwana, sasa unajua tena da. Akaambia vipi? Mnataka mstarehe na mimi? Ambia haswa. Yani hicho umepatia ndio hicho ndicho tulikuwa tukisema. Akaambia sawa sasa, lakini nyinyi mko wawili, mimi niko mwenyewe tu, na hichi kitu huwa kwa kawaida kinafanywa na watu wawili tu. Sasa mkitaka mnipige shughuli hapa tunaweza tukafanya kweli, lakini sasa itabidi nifanye na mtu mmoja tu, au vinginevyo ili tufanye wawili itabidi tuleweni. Kuna kitu kinaitwa khamru, hicho kikiingia mwilini kichwa hakijali tena, yaani wewe unachofanya unashangilia tu. Nikalete. Wakamwambia unasema sema kabisa, iko kitu moja mjarabu kinaitwa khamru, huku duniani tunapiga khamru. Wakamwambia kimbia, lete khamru. Mama karudi na vidumu vyake kadhaa, wakavitandika pale wale malaika, wakavipiga. Walipovipiga, walipomaliza, Allahu akbar. Si unajua pombe mzee, kila mmoja anatoa staili yake kwenye mwili wa huyo dada. Wakashughulika naye, wakashughulika naye, wakashughulika naye, wanamchapa, wakamchapa vizuri mpaka walipomaliza. Tena ndo giza, ule muda wa kuondoka, wamechoka. Yule binti akawauliza, hivyo nyinyi watu wa wapi? Lakini maana tunakuonegeni tu hapa. Unajua wako nzwi, washazini vizuri na asubuhi wameua. Unaona eh? Subhanallah.
Wakamwambia, sisi bwana ni malaika, sisi ni malaika. Mnasema sema Si unajua walevi hizi ni unaona hapa tunaitwa malakani, tuko wawili. Kwa Kiarabu tunaitwa malakani, malaika wawili. Mmoja hapo katika sisi ni malaku. Yule mdada sasa, nyi waongo nyi, malaika kweli mnaofanya haya mambo mliofanya na mimi? Malaika gani? Asubuhi nimekutumeni muue mtu, mmemuua. Ama sasa bila kumuua yule tungekupataje? Wewe huoni kama tumekupata kwa sababu jamaa yupo? Si unaona alisumbua sana tu pale. Akaambia ndio, lakini mshanizini mimi, mshakunywa na pombe, na hivi vitu vyote kwenye dini ni haramu. Sasa achana nayo, jali nini? Sisi ni makomando, makomando toka mbinguni. Yule mama akamwambia, sasa mtarudije hivyo mlivyo? Wakamwambia tunayo dua yetu. Hiyo dua yetu tukichukua tukiipiga, haijali tumezini tumefanyaje, ni tunapaa tu, tunarudi zetu nyumbani home. Yule msichana akamwambia, hebu tuoneni. Wakachukua hiyo dua wakampaka hivyo, wakamuonyesha, akaisoma yule binti. Vitabu vya historia, na historia ni matukio ya zamani sana, kwa hiyo yanakuaga na mambo mazuri, lakini wakati mwingine mapungufu. Wallahu wa rasulu alam. Kwa hiyo unapoisoma historia unaisoma katika ihtiyati, katika namna ya kusema Allahu wa rasuluhu alam. Wanasema aliisoma yule msichana ile dua akapaa yeye. Sasa alivyopaa kwa kule kuwa sasa haijulikani huyu ni mwanadamu na keshafanya vituko namna hii na kasoma dua na sasa anapaa. Baadhi ya wanahistoria wanasema Mwenyezi Mungu akamgeuza nyota, wengine wanasema alimgeuza jiwe katika sura kama hiyo ya nyota, akaliacha hapo angani. Unaona eh? Hawa waganga wa kienyeji na watabiri na watu wa elimu ya nujumu ndo hiyo nyota wanaita Zuhura. Wanasema baadhi ya mwanahistoria kwamba ile nyota Zuhura ndo huyo mwanamke aliobadilishwa kutoka ubinadamu akafanywa jiwe linalo ng'aa akarudi angani, kwa hiyo iko mawinguni, wanasema hivyo. Na hii ndo nyota ambayo waganga wa kienyeji na wanajimu nini wanafanyia kazi kwenye masala ya mapenzi. Allahu wa rasuluhu aalam. Lakini cha muhimu haya matukio yametokea kweli. Kwa hiyo yakiwa yamekaa kwa uzuri sana au kwa kinyume kidogo au kwa ubaya, lakini kutokea yalitokea kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anayataja japo kwa mukhtasari. Yeah. Sasa hawa mabwana walipolala huku duniani wakaamka asubuhi, ile pombe imeisha, wameamka hali ya kuwa sasa wanakumbuka washazini, washaua, washakunywa pombe. Yaani yale makosa makubwa matatu, yale makubwa sana yalokuwa yakisababisha midhambi ya watu inapanda mbinguni, wao wanashangaa wamefanya wao kwa mara moja yote matatu, wakati watu wanalaaniwa kwa kufanya moja tu katika hayo makosa, wao wamefanya yote matatu kwa mara moja. Ndo tena akashuka Jibril alaihi salamu akamwambia, nyinyi kwa sababu ni malaika, Mwenyezi Mungu amekukhiarisheni, amesema kama mtasubiri adhabu yenu na wale watakaosubiri siku ya Kiyama muadhibiwe siku ya Kiyama, basi yeye kakukhiarisheni mtakavyoona sawa. Ama vipi? Basi adhabu yenu ianze sasa, ili kiyama kikifika iwe ndo kufunguliwa kwenu, iwe mushatoharishwa na kusafishwa na madhambi mliofanya, ili sasa muingie kwenye kundi la malaika siku ya Kiyama. Wakakhiari waadhibiwe kabisa hapa duniani kusudi adhabu ya akhera, wamesema ya Rabbi hatuiwezi, basi ndo wameingia adhabuni toka siku hiyo. Siku ya Kiyama ikifika, wao ndo wanakuwa free. Huu ndo mukhtasari wa habari za mabwana, lakini kuwepo walikuwepo kweli. Wametajwa katika Qur'an, wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru Yuallimuna nnasa sihra wama unzila ala almalakani bibabil. Shetani Suleimani hakukufuru, lakini mashetani alokuwa akiwafuga na kuwatawala ndio walokufuru. Kwa nini? Yuallimuna nnasa sihra, wanafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakani bibabel, na zile ilmu ambazo zilishushwa kwa wale malaika wawili wa Babeli. Kwa hiyo inajulikana kwamba mabwana wako watu waliopata bahati ya kuonana na hao malaika, wengine walisoma kwao, na Mwenyezi Mungu kasema katika Qur'ani kwamba mtu akipata bahati ya kuwaona wanamsomesha, mpaka leo huwa hawakatai. Lakini anasema wama yuallimani min ahadin hata yakula innama nahnu fitna. Hawamfundishi mtu sasa hivi kama atafanikiwa kuwaona, ila mpaka watamwambia bwana, sisi imeshakuwa mtihani sasa, tutakusomesha elimu tulizokuwa nazo, maadamu Mungu kajalia panzia kati ya sisi na wewe imetoka, tutakusomesha, lakini fala takfuru, usije ukakufuru tena. Sasa ukija ukikufuru tena utatutia kwenye mihangaiko, si kwamba tunafundisha watu tena kuharibika kama tulivyoharibika sisi. Sasa watu kweli wanachukua ahadi pale, wale wanaopata kuwaona wanachukua ahadi, kusha wanasoma kwao, fayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almari wa zauji. Sasa watu wanasoma ilmu za sihiri kutoka kwa wale majini, eti majini wale malaika, kusha wakitoka pale wanafanya makosa tena na wao, lakini wao bariani, hawahusiki tena na yale makosa, kwa sababu kabla hawaja kusomesha wanakuapisha kabisa, e bwana, sisi ni mtihani, usije ukakufuru. Ukikufuru kwa kweli hatupo wala hatukuungi mkono. Kwa hiyo wao wako bariani, hawahusiani kabisa tena na kubeba uzito hayo makosa atakayofanya mtu ambao kafanikiwa kupata elimu yao. Kwa hiyo iko hivyo, shekhe wangu, hiyo habari iko iko, sema ni habari ya matukio ya zamani sana, kwa hiyo kidogo inachenga chenga, si hakika, yani masimulizi yake yote si hakika sana, ila uwepo wa watu upo na kuwa wanaadhibiwa kwa sababu Qur'ani imetuthibitishia hayo, na Bwana Mtume pia akatoa ufafanuzi mzuri tu kuhusu hao jamaa inshallah kwenye vitabu.